Mo amleta striker Mghana baada ya kuwepo maneno mengi mtaani, hasa vijiwe vya kahawa na hata mtandaoni. Bilionea wa klabu ya Simba Mohamed Mo amejiweka pembeni. Bilionea huyo ameamua kufanya kweli kwa kuwataka mabosi wa klabu hiyo kumleta haraka striker raia Ghana. Mo Dewji aliwavutia waya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdalla alimaarufu Try Again na kumwambia yeye, viongozi wengine na benchi la ufundi waingie sokoni kumsaka mchezaji mkali wanayemtaka kikosini. Try Again alimwagiza ofisa mtendaji mkuu anayemaliza muda wake Barbara Gonzalez kuwasiliana na USM Alger ya Algeria ili kumalizana na Kwame Opoku. Striker huyo Mghana amesaliwa na mkataba wa mwaka mmoja na Simba inamtaka hata kwa mkopo ili aungane na kina Moses Phiri na kuliamsha kikosini kwa mechi za ligi ya ndani na ile ya ligi ya mabingwa Afrika. Opoku kwa sasa anacheza kwa mkopo Najran ya Saudi Arabia, na kama mazungumzo ya Barbara Gonzalez anayewakilisha Simba pamoja na wale ya klabu ya USM Alger akienda vizuri, huenda akawa nyota wa kwanza kusajiliwa kupitia dirisha dogo. Barbara katika kuhakikisha anafanikiwa kupata saini ya Opoku inamtumia wakala wa Nelson Okwa anayekipiga Simba kwa sasa kutoka Nigeria ili kuongeza nguvu na kuhakikisha mshambuliaji huyo mwenye uwezo wa kufunga anapatikana. Baada ya kufanya mawasiliano na uongozi wa USM Alger, kwa sasa Simba inasubiri majibu kutoka kwa timu hiyo na kutakiwa pia kutoa kiasi gani cha pesa kama thamani ya usajili pamoja na maslahi mengine yakiwemo yale ya mchezaji binafsi. Simba ikiwa inasubiri majibu ya kumpata Opoku. Awali mpango wao kwanza ulikuwa kumnasa striker Sinza Manzoki aliyesaini mkataba miaka miwili kabla ya msimu huu kuanza, ila dili hilo linaweza kuwa gumu kupatikana kwa Manzoki aliyekuwa chaguo la kwanza licha ya kuwa na mkataba miaka miwili na Simba limekuwa gumu kutokana na mchezaji huyo kuwa na zaidi ya asilimia 80 kuongezewa mkataba na timu ya Dalian Professional ya China wenye maslahi mazuri zaidi ya yale ya Simba.